Sasa hivi watu wanapata tabu, watu wanateseka hatari hatari, na kwa sababu tu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, mdada Irene Uwoya kutimiza lile ambalo walikuwa wanaambia watu save the date, save the date. 26 Oktoba kutakuwa kuna kitu fulani hivi amazing. Sasa imeshafika 26 Oktoba ambayo ni leo, na moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii ndio hiyo story ya mdada Irene Uwoya, Malkia wa Bongo Movie. Anapenda kujiita hivyo na ni mdada ambaye huwa anaamshaamsha sana katika IG, nikizungumzia Instagram, lakini unajua tunaweza kusema kwamba kuna watu wana nyota zao. Unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaendelea sana katika mitandao ya kijamii na kwenye maisha ya mdada Irene Uwoya na macelebrity mbalimbali, mdada huyo hapa amekuaga kama ni design fulani hivi, ana bahati yake na ana nyota yake. Hatuelewi, maybe this ni kiki ama ikute ni really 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 marriage, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akalosti, unaona pesa yake ndefu kiasi hichi kuandaa kitu kama hichi alafu ikawa tu ni movie. Maana unajua kuna zile live movie, yani kama watu wanarekodi movie, kuna vitu fulani hivi ambavyo vinatakiwa vifanyike kabisa, iwe ni kitu really, kitu live, kukusanya kusanya watu. Maana unajua mbongo bana, kama unataka ndio kutengeneza kama ni kiharusi chako tu katika moja kati labda ya story yako unataka kuitengenezea movie nini, hawatakubali tu, lazima wape maonjo maonjo ili waweze kuja na kuamini, ili wao utimize lile ambalo unataka kulifanya. Hivyo watu wakafunguka na kusema ya kwamba amna bana, Irene Uwoya kaolewa, amna bana. Hii ni trending news, lakini ni news ambayo inakuwa kama inamuonyesha mrembo huyo hapo kama anaigiza igiza, sio really, hajaolewa kweli. Lakini niwaeleze tu ya kwamba kwenye mapozi ambayo mdada huyu bana yupo sasa hivi na jinsi ambavyo amewafanya watu wapate tabu sana, watu wateseke sasa hivi, ni moja kati ya hichi ambacho ameamua kukifanya na kukiweka hadharani, kwa sababu kulikuwa kuna kitendawili sana kilichokuwa kinaendelea wakati Irene Uwoya anaweka kwenye mtandao wa IG akisema kabisa ya kwamba save the date tarehe 26 mwezi wa 10 kutakuwa kuna kitu ambacho kitaendelea hiyo siku, hakikisheni kabisa kwamba mme save the date. Ndio watu wakavumilia waka save the date. Sasa imejulikana kabisa kwamba hicho ambacho kilikuwa kinasisitizwa sana na mdada huyo hapa Irene Uwoya kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii, zimeonekana kabisa ya kwamba Irene Uwoya ndiye anayefunga ndoa na mzee baba huyo hapo mwenye asili kabisa ya kizungu, na bado kabisa mpaka sasa hivi hatujamfahamu jina lake halisi, lakini inasemekana tu kama GG, ndivyo ambavyo yeye alikuwa akiweka tu kama hashtag na vitu vingine kama vile hivyo. Mapaparazi bado hawajafanikiwa zaidi kupata jina halisi la mkaka huyo hapo, ila naamini kabisa hivi soon tu itakapoenda kutimia ili kuhakikisha kabisa kila kitu basi yatafahamika huyo mkaka ni nani na anafanya nini na ni kwa nini mdada Irene Uwoya ameamua kabisa sasa hivi kujiingiza tena kwenye ndoa. Tunafahamu kabisa hii ni ndoa ya tatu kwa mdada Irene Uwoya, na ndoa zote ambazo huwa anazifanya huwa zinaonekana kama ni kiki, ila tofauti tu ya ile ndoa yake ambayo aliweza kuifunga na yule mchezaji na akaweza pia kujipatia mtoto ambaye kwa sasa hivi hatunaye, ni marehemu. Akafata ndoa ya mkaka ambaye anajulikana kabisa kama Dogojanja, akaweza kufunga naye ndoa. Ilikuwa ni ndoa ya pili pia, ikaonekana kama ni drama drama, yani ilikuwa kama hii tu ambayo sasa hivi watu hawaamini, yani people don't believe kama ni ukweli, wanaona kama Irene anaigiza igiza kwa sababu walishamzoea. Na moja kati ya story ambayo inaendelea kwa chini ya carpet ni watu kudai ya kwamba dada huyo hapa Irene Uwoya, malikia kabisa wa Bongo Movie, ameshatembea na wanaume 1027 kuanzia aanze kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mimi sijui alianza mwaka gani, na watu wamekuwa wakifunguka mengi sana wakisema haisaundi mzuka pale ambapo mdada anaolewa akiwa na umri wa miaka 30. Ni sana kununua gazeti la jioni. Watu wanaongea maneno mengi sana kwa sababu tu ya umri wa mdada Irene Uwoya, kwamba ni mdada ambaye sasa hivi ana 30 years old, hivyo basi haisaundi mzuka kuolewa hivyo, unakuwa kama design fulani hivyo umekaa sana, unataka uolewe mapema mapema. Na watu wengine huwa wanakuwa na mtazamo wao pia. Mafans wakajibu na wakaandika moja kwenye comment ambayo iliweza kutupiwa wakati Irene Uwoya aliweza kuposti na kuandika vile kabisa ya kwamba sasa yametimia, unaambiwa hayawi sasa Kuwa na watu wakasema ya kwamba ina sound poa kwa sababu hilo gazeti la jioni ambalo watu wanasema ya kwamba ukimwoa mwanamke mwenye umri wa miaka 30 ni sawa na gazeti la jioni. Gazeti la jioni ni lizuri, alafu ukilinunua unakuwa unalisoma zako umetulia nyumbani mpaka muda wa kulala. Sasa ukinunua gazeti lako asubuhi, kumbuka utalisoma, utachoka mpaka ukija jioni. Unaweza pia ukakuta watu wengine wameshalisoma lisoma, kuna kurasa zimechanika, zingine zimefungiwa maandazi, zingine sijui zimetumika kufanyia nini na mambo mengine kibao. Kwa hiyo itakuwa kama lile gazeti halina tena faida kwako. Unaona, kwa hiyo litakuwa limeshachakaa, limechoka. Kwa hiyo watu wakaona kabisa ya kwamba kununua gazeti wakati wa jioni wakifananisha ni sawa na kuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 30, inakuwa ni vizuri zaidi na inakuwa inapendeza. Mimi nataka niende direct to the story ambayo mimi nimeamua nikusogezee hivi leo, kuonekana kabisa na muonekano huu hapa wa mdada huyu ambaye sasa hivi anatikisa malikia wa Bongo Movie, na watu wakiwa wanasema kabisa ya kwamba mdada huyu bana wa star alivyokuwa akiandika vile, watu hawakuamini kabisa. Walifikiri labda ni kitu tu anataka kufanya kipati, lakini hawakutegemea kama itakuwa ni ndoa. Na ndoa hii ambayo ameifunga mdada Irene Uwoya wanapenda sana kuita ndoa ya bomani, yani ni ndoa ya mkataba, maybe inawezekana ni 6 years, 5 years, na hatujui ni kwa nini mdada huyu Irene Uwoya anapenda sana kufunga ndoa za hivi, na watu wakisema kabisa ya kwamba yeye ni mdada ambaye anapenda sana kuchezea wanaume, sana sana wanaume wenye doo ndefu. Yani kama una doo ndefu kwa Irene Uwoya, sasa wewe ndo anastiki na wewe pale, anahakikisha kabisa kwamba amezifyonza zote, ndo anaamua kukacha wanavyodai, ya according to people ambao wana drop comment zao na watu wengine. Yani sasa hivi kuna watu wanapata tabu, wanateseka kulingana na hichi kitu ambacho amekifanya Irene Uwoya. Muda mchache tu uliopita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana IG, Instagram, baadhi ya mastaa waliweza kuposti picha za mdada huyo hapa Irene Uwoya na huyo mwanaume wakiwa wamevalia kabisa mavazi yanayomaanisha kufunga ndoa, yani suti na shela, na tunajua ndio mavazi elekezi kabisa ya kwamba ukiona mtu bana amevalia zake suti na shela, basi ujue hapo kuna kitu mwae mwae. Yani hapo tayari watu wameshaingizana, wamekuwa mwili mmoja. Baadhi ya mastaa waliandika na kumpongeza sana. Mmoja alikuwa ni Irene Paul ambaye ameweza kufunguka na kuandika haya: sijaalikwa na kadi sijapewa, naletewa kiutuzima, lakini Irene Uwoya nakutakia mafanikio mema mama, kapanga Mungu. Sijashuhudia lakini picha naiona. Sasa mimi nani wa kupinga? Bado tunataka kujua leo ni after party ya ndoa, ni kuringishiwa cheti au hiyo suti na sura, au ni dina au ni nini? Kukoma leo tutakoma. Tarehe 26 mwezi wa 10, I saved the date. Kwa hiyo yeye ametimiza hayo hapo. Watu wanauliza, unajua sasa hivi imezua sintofahamu, people they don't believe, hawaamini kabisa. Kila mmoja anaona kama ni mapicha picha, sijui na mimi siamini, lakini mimi nitaamini tu kwa sababu tushamzoea mdada Irene Uwoya ni mdada wa drama, tunaweza tukasema hivi vitu kama hivi kwake havimpi pressure. Ila pia ukiachilia mbali na Irene Paul kulalamika ya kwamba hajaalikwa, hajapewa kadi, yupo pia mdada Memezi Wema Sepetu pamoja na shoga yake Aunty Ezekiel, nao ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika industry ya Bongo Movie na hawajaweza kabisa kupewa kadi ya ualiko kwenye sherehe hiyo hapo ambayo inamuhusu mdada huyu Irene Uwoya, na watu wakawa wanaandika sana, zikiwemo page mbalimbali za udaku. Na mdada Wema Sepetu baada ya kuandikiwa hivyo ambavyo page mbalimbali za udaku ziliandika kushangaa ni kwa nini mdada Wema mpaka sasa hivi ubao wake wa mwaliko unasoma bila bila, kama mimi tu sema Irene mjanja, si mnakumbuka ile skendo ya Dawema kupita na dogojanja? Basi itakuwa Irene kajiwekea tahadhari mapema, mzungu wake asije akabebwa. Jamani, wanaume wenyewe adimu kama machozi ya simba. Hii shoga yangu we amekuweza na mambo mengine. Nimenukuu kutoka kwenye moja kati ya page ya udaku ambayo iliweza kuandika hayo hapo ya kwamba hawaamini kabisa kama Dawema na Aunty Ezekiel wamekataa kupewa kadi ya mwaliko. Kumbe Irene Uwoya alikuwa anaumia kipindi kile alivyosikia kwamba Wema Sepetu amepita na dogojanja. Kwa hiyo page hiyo ya udaku nayo ikaendelea kufanya kuchambua chambua mambo na ikagundua hivyo ndicho kisa kilichosababisha Irene Uwoya asimwalike Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel. Wema Sepetu Tulia akulazie damu. Akafunguka na akaweza kujibu hicho ambacho kiliweza kuandikwa kwenye page ya udaku na kunukulia kutoka kwa mdada Memezi Wemasepetu, akaandika bila kunitaja msikii kabisa raha kule kwa malikia wa kuchamba, nimeambiwa siolewi, sijawahi hata kudanganywa ndoa, nazeeka na kamwili kangu kakimaskini, huku naambiwa sijaalikwa. Swali langu ni moja, nitakia nini binadamu? Niacheni jamani, mbona nimekaa zangu kimya, bado mnanitafuta maneno, sitaki jamani. Mdada wa watu huyo ameomba mumwache. Irene Uwoya na sababu zake kuntu sana za kutokumwalika Memezi. Pia kuna Aunty Ezekiel na si yeye tu peke yake, wapo wengine wengi sana akiwepo Irene Paul na wengine wamealikwa lakini hawatofika. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache. Ile hiyo ndo moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trendi sana katika mitandao ya kijamii, Irene Uwoya kufunga ndoa na mwanaume wake huyo ambaye kwenye brackets tumewekewa kama jiji na lake bado halijabainika kabisa. Je, ni ndoa ama ni live movie tunachezewa? Tushamzoea Irene Uwoya. Kumbuka hii ni ndoa yake ya tatu na hadumu kwenye ndoa. Hii ni ya mwezi na miezi ama ni ya mwaka pia, mimi sijui, lakini kila la heri kwa mdada Irene Uwoya na baby baba wake ambaye amempata. Sisi tuli save the date, mambo yatakuwa ni mengi zaidi kuliko sasa hivi. Mimi ukiniita Ania na unakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau ku drop comment yako kulingana na historia ambayo nimekusogezea, na wewe ufunguke uzungumze. Hii ni ndoa kwa mdada Irene Uwoya ama ni live movie tunachezewa? Na kuhusu hao ambao hawajaalikwa, unaona amefanya kitu poa au amezingua? Ni mdosho tu, maana kumbuka kuna wengine wengi ambao wamealikwa na wako kwenye industry ya Bongo Movie, lakini amebagua baadhi tu, na ukiangalia Memezi ni moja kati ya mdada ambaye ana umaarufu wake na ana heshima yake kwenye kitengo kizima cha Bongo Movie. Ni mambo yanazidi kuwa fire, kuwa moto, muda ni mchache, lakini Bongo Touch tunaendelea kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kutokana na hii story na mambo yote ambayo yanaendelea siku hii ya leo, kwa sababu ni siku amazing sana kwa mdada Irene Uwoya kwa jinsi alivyotupia kadi kwa watu wengi sana ambao leo wanaenda kushuhudia mengi na kusikia mengi kutoka kwenye mdomo wa mdada Irene Uwoya na baby baba wake huyo ambaye anajulikana kama Jean Bracket. Bado jina kamili hatujalipata, ila soon tu tutalipata. Kumbuka ni ndoa ya bomani, hatujui ni ya miezi ni ya miaka. Kazi ni kwako wewe kutega sikio lako na macho yako pia kuendelea kuitazama Bongo T na kuifuatilia zaidi. Kumbuka East to East with the best. Bye bye.